Watumishi wa umma tuzingatie kanuni za maadili ya utumishi ili kutoa huduma bora. Bidii ya kazi, uadilifu kazini, uwajibikaji, uzingatiaji wa sheria, matumizi sahihi ya taarifa za serikali ndiyo nguzo imara ya mafanikio yetu. Hongera.
Serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli inaendelea na jitihada zake kuboresha utendaji kazi na kuongeza tija katika utumishi wa umma. Katika kutekeleza azma hiyo, Bodi ya Mishahara na Maslahi katika Utumishi wa Umma kwa mujibu wa aya ya 4 kifungu C ya hati ya mgawanyo wa madaraka imepewa mamlaka ya kushughulikia masuala ya tija na utendaji kazi katika utumishi wa umma. Aidha, bodi kwa mujibu wa aya ya 3 kifungu kidogo cha 2 ya hati hiyo imepewa jukumu la msingi la kufanya mapitio ya mara kwa mara na kupendekeza viwango vya mishahara na maslahi mengine, ikiwa ni pamoja na kushauri misingi ya miundombinu ya mishahara katika utumishi wa umma. Ili kuboresha utendaji kazi na tija katika utumishi wa umma, Bodi ya Mishahara na Maslahi katika Utumishi wa Umma imeratibu mkutano kazi wa siku 2 wa wadau wa masuala ya tija, lengo likiwa ni kujadili namna bora ya kuboresha utendaji kazi na kuongeza tija katika utumishi wa umma nchini. Mwenyekiti wa Bodi ya Mishahara na Maslahi katika Utumishi wa Umma, Bwana Donald Ndagula, akimkaribisha mgeni rasmi katika mkutano kazi huo, anatumia fursa hiyo kuelezea umuhimu wa kikao kazi hiko katika kuwezesha utekelezaji wa azma ya serikali ya awamu ya 5 ya kukuza uchumi.
Unalenga kuboresha utendaji kazi na kuongeza tija katika utumishi wa umma. Niseme tu kwamba mada hii au dhima hii imekuja kwa kweli kipindi ambacho ni mwafaka. Kama unavyofahamu kwamba taifa liko kwenye jitihada kubwa za kufanya uchumi huu uwe wakati. Kwa swala la tija, swala la msingi sana. Kwa hiyo naomba ni kukaribishe.
Akifungua mkutano kazi huo kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Naibu Waziri, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Dr. Mary Mwanjelwa amefafanua lengo la mkutano kazi huo.
Ndugu zangu washiriki, lengo la mkutano huu ni kuwakutanisha baadhi ya wadau wote wanaoshughulikia masuala ya utendaji kazi na tija katika sehemu za kazi pamoja na wanazuoni ili kujadili, kutafakari na hatimaye kutushauri juu ya namna bora ya kuboresha utendaji kazi na kuongeza tija katika utumishi wetu wa umma wa kila siku. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba mtatumia fursa hii adhimu kubadilishana uzoefu kutokana na mijadala mtakayoendesha au mnayoendesha katika mkutano huu.
Aidha, Mheshimiwa Dr. Mary Mwanjelwa amezungumzia kuhusu mada mbalimbali ambazo wadau wa masuala ya tija watazijadili ili kuiwezesha serikali kupata mchango utakaowezesha kuboresha utendaji kazi na tija katika utumishi wa umma.
Lakini vile vile nimearifiwa kwamba katika mkutano huu mada nne zitawasilishwa na kujadiliwa kwa kina na washiriki wote. Na hizo mada zinahusu mchango wa matumizi ya TEHAMA katika kuboresha utendaji kazi na kuongeza tija katika utumishi wa umma, itakayotolewa na mtaalamu kutoka katika kitengo cha TEHAMA, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na kujadiliwa na wataalamu wa TEHAMA pamoja na wadau wengine ambao mko mahali hapa. Lakini vile vile itakuwa ni umuhimu wa matumizi sahihi ya rasilimali watu, fedha na muda katika kuongeza tija na changamoto za utumiaji wa rasilimali hizo katika utumishi wa umma. Hii itatolewa na mtaalamu kutoka Chuo cha Usimamizi wa Fedha kwa maana IFM. Lakini lingine ni mchango wa mifumo iliyopo ya upimaji wa utendaji kazi katika kuongeza tija katika utumishi wa umma na vigezo vinavyopaswa kutumika katika kupima tija katika utumishi wa umma itakayotolewa na mtaalamu kutoka Chuo cha Maendeleo na Maendeleo Vijijini. Sasa hapa mifumo iliyopo katika upimaji wa utendaji kazi, na wote tunaelewa mambo ya kufanya kazi kimazoea katika serikali ya awamu ya tano hayapo.
Mheshimiwa Dr. Mary Mwanjelwa hakusita kueleza matarajio ya serikali kutoka kwa wadau wa mkutano kazi huo.
Matokeo ya mjadala wa mada za mkutano huu naamini kabisa yataisaidia serikali katika kubuni mbinu mbalimbali katika kuboresha utendaji kazi na kuongeza tija katika utumishi wetu wa umma. Na tunaamini utumishi wa umma ndani ya serikali ya Dr. John Pombe Magufuli, serikali ya hapa kazi tu, ninaamini utumishi wa umma utakuwa with excellence. Ninaamini maana tukitekeleza yale ambayo jemedari wetu mkuu anataka, na ninyi kama bodi ya mishahara ndio mko hapa kukuna vichwa kama wataalamu, tufanye nini ili tuweze kufikia haya malengo. Hivyo tunawategemea sana na ninaamini kabisa hamtatuangusha.
Na hapa naibu waziri anawahasa wadau walioshiriki mkutano kazi huo.
Unakuta kwamba mtu mwingine hastahili, lakini kwa sababu tu unampenda, ni rafiki yako, basi wewe unamrecommend vizuri. Na mwingine kwa sababu tu hajakusalimia, basi unasema basi utamkomoa katika kupima utendaji kazi. Serikali ya Dr. John Pombe Magufuli ni ya uadilifu, sio ya figisu figisu. Kwa hiyo mambo kama haya, nyinyi kama wahusika wakuu, tendeni haki.
Hivi karibuni kumekuwa na hoja inayozungumzwa na wadau mbalimbali, hususan wanasiasa, wakiitaka serikali kuboresha mishahara ya watumishi wa umma nchini. Hapa Mheshimiwa Dr. Mary Mwanjelwa anatoa ufafanuzi.
Ndugu zangu washiriki, tafiti zinaonyesha kabisa kwamba nchi zilizoonyesha ukuaji wa haraka wa uchumi na kupunguza umaskini kwa wananchi wake kwa kiasi kikubwa ni nchi zilizoongeza tija katika utendaji wa kazi wakati wa kutoa huduma na uzalishaji wa bidhaa. Kwa hiyo mchango wenu utasaidia sana serikali kuboresha maslahi ya watumishi wa umma na kusaidia wananchi ambao ni wadau muhimu kupata huduma zenye kiwango stahiki na maendeleo.
Mada ya umuhimu wa sera ya tija katika kuboresha utendaji kazi na tija ndani ya utumishi wa umma iliibua mjadala wa kipekee miongoni mwa washiriki. Hawa ni baadhi ya washiriki wakichangia.
Kwa hivyo issue sio kuwa na sera. What do we have at hand right now? Sheria zetu zikoje? Kanuni zetu zikoje? Taratibu zetu zikoje? Procedure zetu zikoje? Ameweza mama kwa kifupi akionyesha namna gani unafanya kufikia malengo, lakini bila kuwa na sera ya tija. Kwa hiyo kwa position yangu ningesema tunapaswa kuimarisha misingi yetu ya utendaji tulionayo sasa.
Polisi akifanya kazi yake vizuri na kuleta tija katika eneo analolifanyia kazi, matokeo yake pia yanaweza kuleta tija eneo lingine. Kwa hiyo kuwepo na linkage au muunganiko wa maeneo ya utumishi wanapofikiria jinsi ya kuboresha tija katika maeneo ya utendaji.
Kwamba muda ni rasilimali adimu, ikishapotea imepotea, muda hauwezi kurudi tena. Unaweza ukatafuta rafiki wa ziada, ukatafuta mali ya ziada, ukatafuta kila kitu cha ziada, lakini muda ukishapotea umepotea. Na nimeona pia kwamba muda ni inelastic, yani uwezo ukaongeza, it is fixed.
Kwa hiyo ni eneo ambalo nashukuru kwamba tunaanzisha mchakato wa kujadili namna ya kuweza kuongeza tija katika eneo hilo.
Kwa hiyo lazima ifikie sehemu sasa, kama taifa tuwe na utaratibu wa kuweza kupima nini tunakipata kwa kuwekeza kwa watumishi wa umma.
Ni dhahiri kuwa ulimwengu wa sasa ni wa kidigitali. TEHAMA katika kuboresha utendaji kazi na kuongeza tija haiepukiki.
Na mfumo ambao tutautumia.
Naam, mada kuhusu matumizi ya TEHAMA katika kuboresha utendaji kazi na kuongeza tija ndani ya utumishi wa umma imewasilishwa na Dr.
Kwa hiyo mtu au staff anakaa na supervisor wake, wanakubaliana. Of course staff anakuwa amejaza ile column yake ya marks, atakuja supervisor.
Geoffrey Karokola wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na hapa baadhi ya washiriki wanapata fursa ya kueleza manufaa yaliyopatikana kupitia TEHAMA.
Kwa hiyo mwisho wa siku tukubali tu kwamba pamoja na hizi changamoto zilizoelezwa, technical issues na technical issues, lazima tufike mahali tukubali haya mabadiliko ya TEHAMA na tuwe tayari kujifunza, ile readiness iwepo.
Taasisi za kiserikali zikawa zina e-office na mafunzo yakatolewa kwa watumishi ipasavyo na yakafuatiliwa kwa ukaribu ili kuhakikisha kwamba yale ambayo yameazimiwa au ambayo yametakwa katika kutekeleza e-office basi yanafanyika kama inavyoratibiwa.
Namna gani ambavyo TEHAMA sasa inaweza kuboresha utendaji wa kazi wa mtumishi wa umma na hivyo kuongeza tija. Na vile vile of course katika kila kitu cha maendeleo lazima kinakuwa na changamoto. Ni namna gani ambavyo tunazichukulia hizi changamoto? Tukizichukua kama ni matatizo, then tutabaki pale pale. Lakini kama tukichukua kama ni hatua moja kutusogeza kwenye hatua nyingine ya maendeleo, nadhani tunaichukulia positively. Kwa hiyo kwa namna hiyo tutaangalia namna gani ya kuweza kuboresha kile ambacho tulichonacho au namna ya kutoka pale tulipo na kwenda kwenye hatua nyingine ambayo ni better off zaidi.
Sasa washiriki wamegawanyika katika makundi manne ili kujadili na kutoa maoni na mapendekezo yao ambayo yatachujwa na kuwasilishwa serikalini kupitia Bodi ya Mishahara na Maslahi katika Utumishi wa Umma kwa lengo la kuboresha utendaji kazi na kuongeza tija katika utumishi wa umma. Hapa wawakilishi wa makundi hayo wanawasilisha mapendekezo.
Kuna umuhimu wa kuwepo kwa uhusiano kati ya tija na utendaji kazi, ambapo tukatoa mapendekezo mawili. La kwanza ni kwamba watumishi wapimwe kwa matokeo, na la pili kuwepo kwa mfumo wa kupima tija kwa mtumishi mmoja mmoja na taasisi kwa ujumla.
Tumesema kuwepo na programu za uhamasishaji wa matumizi ya TEHAMA kwa watumishi na wananchi, kwa sababu sisi tunawasevu wananchi. Kwa hiyo tufanye kwa watumishi, uhamasishaji kwa watumishi pamoja na wananchi. Alafu mapendekezo la pili, kuwepo na mafunzo ya kuongezea uwezo watumishi kukabiliana na mabadiliko ya teknolojia.
Sisi tulipendekeza kuwa mishahara ya watumishi ilingane na hali halisi ya gharama za maisha na kuondoa utofauti wa mishahara kati ya taasisi moja na nyingine.
Malengo na shabaha walizopanga kutekeleza pamoja na rasilimali na vigezo mwanzoni mwa mwaka, kama havitaweza kutekelezeka hadi kufikia kipindi cha mapitio ya nusu mwaka, basi taasisi hizo ziweze kufanya marekebisho ya malengo hayo na shabaha hizo kulingana na rasilimali zilizopo.
Mapendekezo kuhusu mchango wa mifumo iliyopo ya upimaji utendaji kazi katika kuongeza tija na vigezo vinavyotumika katika kupima utendaji kazi yamegusa hisia za washiriki, hali iliyopelekea kaimu katibu mtendaji wa Bodi ya Mishahara na Maslahi katika Utumishi wa Umma Bi Mariam Mwanilwa na mwenyekiti wa Bodi ya Mishahara na Maslahi katika Utumishi wa Umma Bwana Donald Ndagula kutoa mitazamo yao.
Lakini ninachotaka kuchangia kile ambacho amechangia Dapo hapo kwamba ni working relationship ya kukutana mara kwa mara. Ninachoona tunachochanganya kwenye fomu ya OPRAS, kuna stage zile tatu. Kuna performance contract, kuna mid-year review na evaluation. Ile ndio wakati ambapo unaitumia ile form kama Ukiwa na supervisor wako, lakini kila siku tunakutana na subordinates, tunakutana na supervisors kadri tunavyofanya kazi, kwa sababu wote tunafanya the same working place. Kwa hiyo ni ile fomu ninavyoielewa mimi, unapoingia performance contract, kama kuna changes zozote at a mid year following the previous contract, ndio una review pale, mna review, mnakubaliana kwamba bwana, mimi kutokana na budget ya safari hii au maelekezo ya serikali, jukumu hili hapa sitalifanya, naomba nili review, ndio una review. Lakini supervision, guidance, discussions zinaendelea from time to time daily katika utumishi wa umma kama ambavyo tunafanya.
Sio kukutana mara kwa mara tu katika aspect ya OPRAS. Ninavyoelewa mimi ni kwamba kuna aspect ya coaching ambayo mara nyingi haifanyiki sana vizuri. Na hiyo ni very very important kwa sababu watu wanaachiwa tu, wanafanya baadaye, baada ya miezi 6 ile sijui miezi mingapi wanakutana, lakini hakuna coaching iliyofanyika hapo katikati. Sasa nilitaka mimi tuitofautishe hilo la kukutana na katibu mkuu, mnazungumzia swala sijui la nini la nini la nini, liko katika context ipi? Katika context ya coaching au katika context ya kubadilishana mawazo au context ya kupokea maelekezo? Sasa lazima tutofautishe hivyo vitu ili tuende katika context ya OPRAS. Mimi nataka tu hilo niliweke sawa.
Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Usemi huu umekuwa ukitumika katika jamii kuhamasisha pongezi kwa yeyote aliyefanikiwa kutekeleza wajibu wake ipasavyo. Je, usemi huu umejidhihirisha kwa kiasi gani kupitia wajumbe wa Bodi ya Mishahara na Maslahi katika Utumishi wa Umma pindi walipopata fursa kuzungumzia mchango wa wadau wa tija mara baada ya wadau hao kuwasilisha mapendekezo yao?
Bodi ilihitaji kusikia kutoka kwa wadau wenyewe, na fursa hiyo pata, na nyinyi mmeitendea haki kwa kushiriki kwa ari kubwa katika mjadala iliyokuwa mbele yenu.
Lakini pongezi nyingine zinakuja kwenu nyote, kila mmoja alipopata nafasi, na wengi mmepata nafasi, mmefanya yale mliyopaswa kufanya, kiasi ambacho muda wote nilipokuwa nakaa hapa nikasema kwa kweli Rais Magufuli anazo sababu za kujivunia kuwa na watu kama ninyi. Hongereni sana sana sana.
Mkutano huu umekuwa ni wenye tija kubwa sana, na mimi kama mjumbe wa bodi, mimi nawashukuru sana walioandaa mada mbalimbali, walio comment, walio whatever, everybody. Yani kumekuwa na total participation, sijui nisemaje, lakini ndivyo ilivyokuwa. Nawashukuru sana.
Hili ni eneo jipya kwa sasa, kwa awamu hii, na kwa sababu ni eneo jipya, ni wazi kwamba washiriki wote mna cha kujivunia. Mmeweka legacy hata kwa baadaye. Ni kitu cha kukumbuka kwamba nilishiriki kwenye swala productivity, kama itakuwepo sera au chochote kile, lakini input zako utakuwa umeweka legacy ambayo ni jambo jema sana.
Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Dr. Francis Michael akifunga mkutano kazi huu kwa niaba ya Katibu Mkuu Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma, Dr.
Ndugu washiriki, kama nilivyokwisha kusema hapo awali ya kuwa haya.
Laurean Ndumbaro amezungumzia mapendekezo yaliyotolewa na wadau ili kuboresha utendaji kazi na kuongeza tija katika utumishi wa umma.
Ndugu washiriki, nitumia fursa hii pia kuwakumbusha baadhi ya mapendekezo niliyoelezwa yaliyotolewa katika mkutano huu kwa lengo la kuboresha utendaji kazi na kuongeza tija katika utumishi wa umma ni pamoja na yafuatayo. Moja, usimamizi bora wa rasilimali watu katika utumishi wa umma uwe endelevu. Pili, mifumo ya sera za kimanagement za usimamizi wa utendaji kazi ziendelee kusimamiwa. Na tatu, Waajiri wahakikishe mtumishi anapandishwa cheo kwa kuzingatia matokeo ya upimaji utendaji kazi na kuwa na sera ya tija. Hivi vitu ni vya msingi sana, vitu vya msingi sana. Tunataka kuwa na utumishi wenye tija, kwa hiyo merit ni muhimu sana. Utakuta kuna wakati kuna mtumishi amepewa barua ya onyo, lakini ukija kwenye performance appraisal forms unakuta na A, na utashangaa na mkuu wa taasisi kasaini. Hayo mambo muda wake umepitwa na wakati. It is on merit tu sasa hivi, na tukibase kwenye merit ni lazima tutaforge ahead kwa spidi ambayo Mheshimiwa Rais anataka tuende. Na haya ndiyo mambo mahususi ambayo mlikuwa mnayajadili.
Naam, Dr. Francis Michael anatoa nasaha gani kwa watumishi wa umma kuhusiana na namna bora ya kuongeza tija katika utumishi wa umma?
Ndio nataka kusema pamoja na mengine yote ya tija haya tunazungumza hivi vingine factors zitakazoleta tija, lakini sisi wenyewe tija inaanzia kwetu. The attitude of mind, our mindset, it's very important.
Bila shaka, serikali iliyopo madarakani imeendelea kujipambanua kwa kujikita katika ufanisi wa utendaji kazi. Hapa Dr. Francis Michael anaeleza jitihada zinazofanywa na serikali kuboresha utendaji kazi na tija kwa watumishi wa umma.
Wote ni mashuhuda jinsi serikali hii ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli imeonyesha umadhubuti wa kuimarisha misingi ya utendaji kazi na kuongeza tija na hasa uwajibikaji. Ili wote ni mashahidi. Jitihada hizi ni muhimu sana kwa serikali, hususan kwetu viongozi wenye dhamana pamoja na wadau wote kwa nafasi zetu pale tulipo.
Dr. Francis Michael anawashukuru washiriki kutumia muda wao kujadili na kutoa mapendekezo yatakayoboresha utendaji kazi na kuongeza tija katika utumishi wa umma.
Ndugu washiriki, kabla sijahitimisha mkutano huu, napenda kuwashukuru kwa kutumia muda huu wa siku mbili kujadili na kuchambua mada mbalimbali mlizowasilishwa na kupendekeza mifano bora na fursa zilizopo. Najua mlikuwa na mengine mengi ya kufanya tofauti na hili mliokuja kufanya hapa. Kuna wajumbe hapa, watu wa muhimu sana, na mambo mengi sana ya kufanya, lakini wamekuja wametumia siku mbili tatu hapa, na nyinyi maofisini najua wengine mkirudi mtakuta mafaili yamepile up. Kwa hiyo mmefanya jambo la maana kwa kuja kujadili masuala haya. Ni masuala ya msingi sana katika kuboresha utumishi wa umma. Baada ya kusema hayo, sasa naomba kuchukua fursa hii na kutamka kuwa mkutano huu wa siku mbili wa kujadili namna ya kuboresha utendaji kazi na kuongeza tija katika utumishi wa umma umefungwa rasmi, na nawatakia wote safari njema kurudi makwenu, na asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kwa upande wake, kaimu katibu mtendaji wa Bodi ya Mishahara na Maslahi katika Utumishi wa Umma, Bi Mariam Mwanilwa, amewashukuru wajumbe kwa kushiriki mkutano kazi huo na kueleza utayari wa taasisi yake.
Naomba nichukue nafasi hii nimshukuru Dr. kama ambavyo nimetoka kusema, lakini pia niwashukuru wajumbe wa bodi na mwenyekiti kwa kuwa nanyi siku hizi mbili mfululizo. Poleni, mmekaa muda mrefu sana, lakini tunashukuru kwa kuwa na sisi mwanzo hadi mwisho. Lakini pia napenda nichukue nafasi kuwashukuru washiriki wote, asanteni sana. Tunajua mna mambo mengi na ofisini mnahitajika, lakini mmekuwepo hapa muda wote tangu jana na leo, na naomba tuendelee kushirikiana kwa njia moja hata nyingine, na hata sisi pale ambapo mna vikao vyenu, kama mnaona tunaweza ku add value, karibuni, mnaweza kutu invite, na hata pale ambapo mnaona mnaweza kuja kwetu kwa kitu ambacho leo mnataka clarification, karibuni. Lakini pia hata sisi majukumu yetu tumeeleza jana, tunafanya tafiti mbalimbali zinazohusu mishahara na maslahi. Hata kama kuna area katika sehemu ya kazi ambayo unaona sisi kama bodi tunaweza kuifanyia kazi, tunakaribisha maoni, kwa sababu wote tunajenga nyumba moja.
Mkutano kazi huo wa siku mbili uliandaliwa na Bodi ya Mishahara na Maslahi katika Utumishi wa Umma ili kutoa fursa kwa wadau 85 wa masuala ya tija, kujadili namna bora ya kuboresha utendaji kazi na kuongeza tija katika utumishi wa umma. Kwa niaba ya Bodi ya Mishahara na Maslahi katika Utumishi wa Umma, na kushukuru kwa kuwa nasi. Makala hii imeandaliwa na Kitengo cha Mawasiliano Serikalini, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora.
Na ufanisi na utawala bora. Hongera Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya utumishi na utawala bora kwa utendaji mzuri. Hongera Katibu Mkuu wa Utumishi kwa utendaji mzuri. Ufanisi wenu ni chachu ya maendeleo. Hakika utendaji wenu unaboresha utumishi wa umma nchini. Kuendana na kauli mbiu ya Rais, hapa kazi tu.